Tumejifunza mengi na tumepata mengi, manake wewe mtu mmoja tu umetuambia ulitembea na watu 60. Sasa sijui Sheikh Nassor kama kijana na umri wake, yeye mtu mmoja watu 60. Maana inaonyesha hii takwimu ipo juu sana kwelikweli. Kuna jambo ambalo linasemwa sana, ukiingia katika ubarazuli huwezi kutoka tena. Kwako ilikuwa rahisi kutoka?
Ilikuwa ngumu sana, maana nimeanza tangu nikiwa niko primary, niko darasa la sita. Nikiwa darasa la sita ndo nimeanza mchezo huo, nikawa naendeleza nao, na nilikuwa mwanzo nilikuwa mama na sijai kutembea na kijana wenzangu wa kidogo wadogo, hamna, nilikuwa natembea na wale watu wazima, watu wenye nyadhifa zao, wengine naletewa, viongozi naletewa. Mimi nilikuwa nikifanya tu, nasema hii shilingi 5,000 ninayopata ndio hii hii, nashukuru kwa kwangu mimi ni kikubwa, kumbe mwenzangu kule anakula kikubwa zaidi kuliko kile. Pesa inapokea, alafu mimi kule ni kama nyeka tumieni tu tayari. Yeye anakuwa anapata pesa nyingi, mimi nakuwa napata pesa kidogo. Na kwa siku nilikuwa naweza kufanya na watu watatu, wanne, watano.
Na mazingira sasa ya ufanyaji inakuwaje? Ni popote tu unapokutana au kuna
Wanakuja na gari zao wao. Na kuna watu mtaani, yule yule alinianzisha akanipa kazi kwa rafiki zake. Tayari yule chakula kile tayari. Wananifuata, kunifuata, sisi tunajua kama hutaki basi tutakupa kazi. Nikanafanya popote mabomani nafanya, ataniahidi mtu shilingi ngapi nakupa 5,000, naenda nipa shilingi 2,000, 1,000, siku nyingine hanipi kitu. Hata mwisho nikaona maisha sasa hivi sio. Bora nibadilike, ndio nikaamua kutafuta msaada.
Wewe ni kijana ambaye umekuwemo katika hilo janga muda mrefu.
Ndio
Hali hasa vijana walioingia hapa Zanzibar wanaofanya mambo haya, unaweza kutuambia ikoje?
mpaka sasa hivi kuna baadhi yao ninawajua, lakini mimi nilivyokuwa nikifanya kitu hicho nilikuwa sijitii sana katika wao. Nilikuwa nafanya kivyangu vyangu, watu wengine bila kujua, sijishirikishi na mambo kama leo kwa kufanya wao. Mimi mpaka leo sijawahi kuvaa nguo ya kike hata siku moja. Sijawahi kuvaa, jua kwa nikifanya mambo hayo sijawahi kuvaa hata siku moja.
Kwa wako ambao wanaovaa,
Wanaovaa wapo, maana yule mwenzangu yeye alikuwa anavaa shanga popote anatembea na shanga. Amechora fiko kwenye kiuno, alikuwa anaonyesha amechora fiko kwenye kiuno ya zile wanaume zake. Alichora jina la kiongozi katika chama, lakini tutastiri tukawapa, pia alitaja, aliandika na ilikuwa mambo yake mengi akanielezea, akanihadisia.
kila unapokumbuka nini hasa kinakuwa kinakuumiza, majuto yako yanakuwa kiasi gani ukikumbuka yale matendo ambayo ulikuwa ukiyafanya na leo umeyaacha?
Mama yote nilikuwa nakumbuka ni makubwa sana, kwa sababu mpaka nilipofika hapa nimepata mitihani mingi sana. Na mpaka leo ninapokuambia, mpaka leo watu wananifuata, wananipigia simu, nabadilisha hii na hii, wananitafuta bado. Sina kutaka. Naambia, mimi sio, utakuwa umekosea namba. Umekosea namba nini? Wanaanza kunitukana. Wewe umechomesha wenzio, kwa ajili gani umechomesha wenzio? Tamaa tu, tamaa tu, kama kukutumia tutakutumia hivyo hivyo, sisi tutakupata tu, sawa. Na alinipata kule siku hiyo, lakini hakufanikiwa kunifanya hicho kitendo. Natoka zangu msikitini saa 2 usiku. Akaja akanikamata, washanivua nguo, akanilisha mapempa, akatokea mastazi wawili. Na mastazi wapo mpaka leo ni kama shahidi zangu walionisaidia katika hilo jambo.
Asante, tuweke nukta hapo Sheikh Nassor. Kwa kweli ni mazito ambayo tumesikia kwa kijana. Jamii tunaiona hasa kwenye mporomoko wa maadili, wapi ambao tunakuelekea kutokana na ambao tumesikia?
Kijana ametupa indication tu, ni indicator za mambo vile yalivyo,
Naam.
na statement yake moja kwamba yeye hakuwa ni mtu wa makundi,
Naam.
kwa hivyo hakuweza kutueleza ile hali halisi ilivyo anavyoiona.
Naam.
Lakini tulipofikia sasa hivi Zanzibar ni mahala pazito sana.
Naam.
Sheikh Rashid,
Naam.
jamii yetu imefika wakati haina junaha, haina aibu, haina geni katika hili, wala neno la kushangaza. Yanaonekana ni mambo ya kawaida na yaliyozoeleka.
Kutokana na hali ambayo tunayo,
Naam.
kijana ameielezea ni nafsi yake, lakini mna dondoo nyingi ambazo hatungepaswa kuzisema, kwa sababu tukizisema tayari zitaleta hisia nyingine.
Naam. Naam, bila shaka.
Ametaja maeneo nyeti, ametaja mataasisi nyeti, na kwa kusema kweli ndio uhalisia wa jambo ulivyo kwenye hayo mataasisi, yameoza kuanzia chini mpaka juu.
Naam. Naam.
Huwezi kupata uongozi na vitoto vidogo vinajua uongozi. Kwa kweli mpaka sasa hivi wanalelewa ni viongozi washafikia kutuongoza, hela hawafai, wanatuongoza katika nyanja zote. Kwa hiyo huko tusingependa tuseme sana,
Naam.
tutoe tu mifano baadhi ya mambo ambayo jamii imeporomoka. Sasa hivi kuna kama ile nilosema, hizi ngono za kukodisha, anakodiwa mwanamke au kijana wa kiume.
Naam. Naam.
Vijana mtaani 6, 7, 8 wanachanga, kila mmoja atatoa 10,000. Kile kajana jike katapewa elfu elfu, ataambiwa kuna 10,000 huku, kumbe dalali ameshachukua 100,000.
Naam.
Yule kijana anaenda kuhudumia wanaume 10, na kazi hiyo inafanywa kwa wageni na kwa wenyeji. Vijana wanachukuliwa, wanavishwa kanzu vizuri tu kama maustadhi, na gari nzima unahisi hii ni ya maustadhi, kumbe wanaenda zao hoteli huko kwa wazungu na kwa wengine. Mule una kijana mmoja ni baradhuli, kashauzwa, watu wameshachukua hela, na yeye anagaiwa kidogo, tena anagaiwa kidogo mno, hata huruma hawana watu walivyo ni wabaya mno. Yaani watu watachukua hela in hundred thousands, wanakuja kumpa 5,000 au 10,000, yanaenda kuhudumia makundi ya watu. Hii ni vijana wa Zanzibar walivyofikia. Ukiachia hiyo, humu barabarani ulikuwa unahisi kuna watu wanaita fulana zile na mpira, uchangie mpira,
Naam. Kuna mechi.
kuna mechi. Kumbe jamani, sio mechi ya mpira tu,
Allahu Akbar.
ile inakodiwa gari na malaya. Yaani huwezi kuamini, gari kubwa na malaya wanakwenda zao bichi. Kuna njia mbili. Generally, pengine ile pesa iliyochangwa pale kwa kuombwaombwa kama ya mpira inakuwa ni pesa ya dereva, lakini wewe unatoa shilingi 50, 50 ile pengine ndo ananunuliwa kijora malaya, umeona, na ulevi. Basi unaingizwa kwenye gari, nendeni huko, mkifika mnajua na nini wenyewe, yanayotendeka huko ndio yanayotendeka huko. Utafikiria hao wanawake pengine ni wa nje tu ya Zanzibar, lakini mpaka wa vijana wetu wa Kizanzibari wamo na ni wengi pengine kuliko hata hao wageni. Hela sasa hivi mabaa hapa hayana time, hayana time kwa kweli. Juzi juzi juzi, jana leo, pale Amani pale nakwenda usini, nimeshuka daladala nakatisha barabara, akashushwa mtu kwenye bodaboda. Kushushwa mtu kwenye bodaboda, kwa kweli ana kitenge kikamdondoka kama alivyokuwa kile kajitenge ambacho kakifunga nusu, anaingia zake baa pale mkoa. Sikuweza kuamini, manake sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hata hujui useme nini. Halafu hiyo senta hiyo baa hiyo inayoitwa ya mkoa hiyo hicho ndo kitovu, ndio kinachomaliza Zanzibar na vijana wetu. Yani we acha tu. Umeona hii sasa hivi vita imeingia level nyingine. Watoto vijana ndio hao wanaomalizwa kwa tamaa ya pesa, kwa tamaa ya cheo, kwa tamaa ya chochote. Vitoto vidogo vinamalizwa kwa sababu hawajielewi. Wanawake wanamalizwa kwa sababu ya tamaa. Yaani starehe ambazo wewe hazikustahiki zimeingia, hatuzijui zinatokea wapi. And then culture, kuiga utamaduni ambao sio wa kwetu.
Sasa hivi nyuchi zinavyotembezwa huko darajani na huko Mji Mkongwe na huko kwengine, huwezi kuamini. Manake zamani tukiona wazungu ndio wanaokwenda uchi, sasa hivi Miafrika nayo inatembea uchi kabisa. Sheikh Rashid, inatembea uchi, na isije ukaja ukafanya makosa jamani, ukasema unataka kutembea bichi, usije ukafanya kosa. Juzi moja nilishuka natokea Nungwi, wapi Kipumbwi, no, Lepangani, nikashuka Nungwi. Kwa kweli nilijua nimefanya makosa makubwa sana. Nilifanya makosa makubwa kushuka pale mahala.
Hali ya mazingira.
Hali ya mazingira yale ambayo mimi mwaka 2007 nayazungumza kwamba haya yataiangamiza Zanzibar, nimekwenda kuyakuta live kule Nungwi.
Asante. Bi Amina, we mama yetu mashallah, na unabahatika kuingia sehemu nyingi na nyeti. Sheikh amezungumzia baa na sote tunamuunga mkono kuwa baa ni sehemu ambayo kwa kweli ya matendo pia yanafanyika. Tumepata fununu Bi Amina ambazo hatujaithibitisha kwamba katika saluni za akina mama imekuwa ni sehemu pia ambayo mambo haya yanazalishwa kwa namna gani?
Naam, Sheikh Nasr, sio utakumbuka mwaka gani ule kule saluni tulikamata tupu za kiume zinauzwa.
Ndani ya saluni.
Nafika mwaka wa 5 nyuma, miaka 5 nyuma, tulipata fununu kwamba kuna saluni fulani kunauzwa tupu za kiume, na kwa bahati alhamdulillah tulifanikiwa kuingia hiyo saluni. Huyu mama yeye anachukua oda kwa mabiharusi watarajiwa kwenda kuwasinga, kuwachora hina kwa ajili ya matayarisho, lakini pia anazo hivyo vifaa. Sasa anaonyesha practical kabisa nini unakwenda kufanya kwa mume, lakini pia anawafundisha na usagaji. Kwa baada ya hizo fununu tukazungumza na viongozi wetu wa muda ule, tukenda na tulifanikiwa kuzikamata hizo tu. Kuna saluni iko Kianga, saluni ambayo inaendeshwa na baradhuli. Tumekwenda kwenye saluni hiyo, tukawa ni wateja wa saluni, lakini mazungumzo ya pale unafundishwa jinsi gani unaweza kuingia kwenye ubaradhuli na chochoro za kupita na kila kitu. Kwa hiyo saluni, lakini pia ziko saluni zenye heshima zao kwa ajili ya urembo na lengo tu.
Bila shaka.
Zipo saluni zinafanya mambo hayo, wenyewe wafanyaji wanajulikana na wateja wao wanajulikana. Sisi wengine tukiingia, tunaingia kwa ajili ya kazi maalum, ni wateja temporary kwa ajili ya kufanikisha letu, lakini tunakuwa wateja muda mrefu mpaka tuhakikishe kile ambacho tunakifuatilia tumekikamilisha. Lakini saluni kama sehemu ya biashara, basi ziko baadhi ya saluni zinatumika vibaya, na sio saluni tu, na sio saluni tu.
Make, no.
Sasa hivi Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah.
Amen.
Hata vyuo vya Qurani, viko vyuo vya Qurani ambavyo ni, sisemi ni vyuo vya Qurani, nitasema ni nyumba ambayo vina vyuo. Wewe nyumba yako unaweka chuo, lakini kile chuo kinakuwa ni mlinzi wa huku ndani wewe kufanya maasi,
Kama sehemu ya kujifichia na wenda akijasajiliwa ofisi ya Mufti.
sehemu ya kujifichia. Sasa wewe ukitoka nje, madhali nyumba ina chuo, utaipa heshima yake, hii nyumba ina chuo, lakini ndani ni sehemu ya kufanyia maasi.
Bila shaka.
Viko vyuo hivyo ambavyo tumevigundua.
Na msingi wa kuzungumzia saloni, maanake tunaona kila siku kuna mambo mapya. Leo mtoto wa kike anaweza akatoka au mwanamama anaweza akatoka akaenda saluni kwa ajili ya kutoa malaika kwenye mwili, akavua nguo zote kama alivyozaliwa, akampa msichana au mdada mwili wake, akaushika popote. Na wengine wamefikizia manake mpaka yale mambo ya ndani ya kujifanyia yeye mwenyewe. Anakwenda saluni, anampatia mtu nifanyie kila kitu, kila toa kila kitu, anampatia mwili wake open, maana afanye chochote yani. Kila pahala wewe safisha. Hii hatuzalishi ubarazu na usagaji.
Tulizungumza katika vipindi vilivyopita, nakumbuka kwamba wigo ni sababu moja ya haya mambo kuongezeka. Tunaiga wenzetu, wenzetu wanakwenda sauna, ukenda unajua vipi mnakaa kupigwa lile vuke ni.
No.
Sasa hapa tunazo massage, huduma za massage. Unakwenda saluni wewe kwa ajili ya kufanyiwa massage na kufanyiwa hiyo, kufanyiwa kutolewa malaika na nini. Lakini ziko saluni vile vile ambazo tunakwenda kutoa malaika na tunatoa kwa heshima.
Haja yako unataka kuchora hina, mguu wangu na malaika, unapeleka mguu utolewe malaika. Hasa hizo ambazo zinafanya hivyo ni saluni ambazo zinatumiliwa.
Bi Amina, umenipa changamoto ya kuwa mwandishi mtafiti sasa. Katika utafiti wangu nimepata bahati ya kukutana na mtoto wa kike akanipa kesi kama hii. Ameenda mama mtu mzima zaidi ya miaka 70. Akaingia kwenye saluni akasema, mimi nataka nitolewe malaika wote. Ikaandaliwa sukari ile kwa masaa. Mama zaidi ya miaka 70 akaingia pale akavua nguo zote kama alivyozaliwa, akafanyiwa zile shughuli. Yule mtoto wa kike anasema kuna sehemu nyingine niligoma kwenda, akanambia twende, maliza kila kitu. Baada ya kumaliza akampatia ofa nono, sasa njoo uwe nakuja kunifanyia nyumbani kwangu. Kidogo yule mtoto ana stara akasema hapana, kwa nyumbani kwako siwezi kuja. Nikahisi sasa hapa ndio sasa ile safari na ule mtego, huenda hapo ndio utapoanzia.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.